Leo tunaenda kuvichanachana kwa damu ya mwana-kondoo na kwa moto wa Mungu, mshale wa mauti. Wanawake wengi wana hofu ya mauti, wanaogopa kifo. Yaani kifa wanangu watafanyaje? Yaani watoto wangu itakuwaje? Anaogopa sijui mume wangu atafariki. Yaani wanatembea kwenye hofu ya mauti. Hey, imeandikwa kuu wapi kushinda kwako ewe mauti. Leo tutaichanachana ile hofu ya mauti inayokuzuia wewe kufanya mambo, inakuzuia wewe kujaribu kitu. Umeona mume wako anaumwa, unajua yani ndio mwisho wa maisha. Tunaenda kukataa kwa nguvu moja kwa jina la Yesu, na tunamwomba Roho Mtakatifu mchana wa leo ashuke juu yako kwa upya, akujaze nguvu kwa upya. Tutaomba muda mchache, lakini wenye nguvu sana ya kupambana na adui muovu katika jina la Yesu. Paza sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaenda kinyume na kila mbegu ambayo shetani amepanda ndani yangu, mbegu ya uchungu, mbegu ya uchungu, mbegu ya uchungu, katika jina la Yesu ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando ya mume wa kiroho, mapando ya mke wa kiroho, katika jina la Yesu. Mavazi ya kichawi niliyovalishwa kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, leo ninayachana chana kwa moto, ninayachana chana kwa moto, ninayachana chana kwa moto katika jina la Yesu. Kila mlango ambao shetani aliupata kuvamia uzao wangu, biashara yangu, watoto wangu, mzaliwa wangu wa kwanza, leo ninakataa kwa jina la Yesu. Ninaufunga huo mlango ambao adui ameutumia kutesa uzao wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale mashetani walioingilia kwenye familia yangu wakamkamata mzaliwa wangu wa kwanza, leo ninawakamata kwa mikono ya chuma ya Bwana Yesu. Ninawachinja, ninawachinja, ninawachinja makuhani wa kishetani, wa familia, wa ukoo, ninawachinja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliowashikilia watoto wangu wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu, leo ninawafyeka, ninawafyeka, hamna nafasi kwenye maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuomba sasa, pambana na mashetani walioshikilia uzao wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rebo shaka pora masaka.